Yetu ili kwamba upendo ukapate kudhihirika ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa vile mmetupokea na mmeturuhusu. Najua kunao wahubiri wengi walioketi mbele yetu, lakini tunaomba tu mturuhusu tutoe kile ambacho Mungu ametupatia, na zaidi ya yote mpokee kwa imani na Mungu atawabariki. Nashukuru pia mchungaji kwa kutupea hii nafasi pamoja na the entire team ambayo iko chini ya mchungaji. Mungu azidi kuwabariki. Na siku ya leo tumesomewa masomo, na kwanza kabisa kichwa ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo ni kuhusiana na mapenzi ya Mungu juu ya wana wake, mapenzi ya Mungu juu ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipoumba ulimwengu, sisi sote ni watoto wake. Aliumba kila kitu na hatimaye akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, na kwamba yeye ni baba wa vizazi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote, hiyo inatoka katika Mwanzo 27. Sote tumeumbwa na Mungu na yeye ni baba. Aliumba mwanamume na akaumba mwanamke. Na katika ufalme wa Mungu pia tuko na watoto wa Mungu katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu katika ulimwengu huu ni mtoto wa Mungu. Tuko na watoto wa Mungu katika imani. Na jinsi vile, yani sijui nihubiri nini, lakini kile Mungu atanipatia nihubiri nitaongea. Lakini kila kitu, kama umekuwa kwa ibada ya asubuhi ya leo, this service was specifically kwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si watoto hao wadogo, hata wewe ni mtoto wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu hakuna mzee wala mtoto, sote tunamuita baba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni baba yetu, alituumba, na jinsi vile alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili kwamba sisi tukapate kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika kitabu cha John 3, maandiko kwa kuanzia mstari wa kwanza inasema ya kwa John mlango wa 3, Yohani mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tunasoma kuhusiana na huyu mtu aliyeitwa Nikodemo. Alikutana na Yesu, naye akamuuliza Yesu, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Naye Yesu akamjibu, Yesu akamjibu, usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Ashukuriwe Mungu kwa sababu tuko hapa, najua sote tumempokea Yesu na kwamba tuko mahali pasawa, tumekuja kwa baba yetu. Tumekuja kuabudu Mungu ambaye alimtoa mwanaye Yesu akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo basi tulizaliwa upya, hatumo tena katika utu wa kale, bali tuko utu ambao Mungu alitujalia kwa imani. Na hapa kuna maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ndio utakayejiamulia, utakuwa mwana wa Mungu ama utakuwa mwana wa ulimwengu. Na wana wa Mungu ni wale ambao waliruhusu damu ya Yesu iwaoshe, na kupitia kifo cha Yesu tunaye imani kwamba Yesu alitufilia msalabani na alitubebea udhaifu wetu ambaye ni dhambi zetu, na kwamba tuko huru na tunampenda Mungu na tunaendelea kumtumikia. So hii ni kwa ajili ya mtu yoyote, awe mtoto awe mtu mzima, tunapokuja mbele za Mungu tukijua ya kwamba Mungu alimtoa mwanaye akafa kwa ajili ya dhambi zetu, tunapogeukia kutubu na tunapoingia katika hali ya kumpenda Mungu ama kumpendeza Mungu katika sheria na matendo yetu, basi hapo tutaitwa kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo ni swali kwako mpendwa, jiulize, je, wewe ni mwana wa Mungu? Tulipokuwa katika kipindi cha praise, au watumishi wa Mungu wanasema hebu tumrukie Mungu. Mwingine akasimama akasema inua mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Nao maandiko yanasema utawezaje kumuona, inasema kwamba utawezaje kumuona Mungu kama haujamjua kama baba yako. So watoto wakienda kwa baba yao huwa wana behave kama watoto wadogo. Hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu sawa na maandiko vile yanavyosema ya kwamba hatuwezi kumwona Mungu pasipokuwa kama hawa watoto wadogo. Hatuwezi kuona ufalme wa Mungu bila kubehave kama hawa watoto wadogo. Hawa watoto wadogo siku ya leo wametufundisha mambo mengi, na tusiangalie vile wanavyofanya, hata sisi tulianzia hapo.
Mmechemsha. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yao. Wanapokuja hapa mbele wanaruka, wakiambiwa ruka wanaruka, hata ukiwaambia lala chini kwa sababu ya Bwana wanalala. Ndiposa Mungu akasema usipokuwa kama mtoto kama huyu hautaweza kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hawa wanapotuambia rukeni, tunapaswa turuke, si tuko mbele za Mungu? Daudi alimchezea Mungu mpaka nguo zikaanguka. Aliyemnyoshea kidole anajua kile kilichompata. Kwa hivyo tunapokuwa mbele za Mungu, usiniulize mama mkubwa unaruka. Eh, narukia Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sioni aibu, wewe ninyoshee kidole, lakini unajua mimi najua kile ninachopata kwa Mungu. Daudi hakuwa mtu wa kawaida, hata alimshinda Goliath, si ni kweli? Haya, tunapoambiwa inua mikono juu, uko mbele za baba yako, ni Mungu naye muinulia. Wanadamu tumebeba mizigo mingi, ndio sababu inakuwa uzito, hata kuruka, hata kuinua mikono kwa ajili ya mbele za Mungu inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Mizigo ya ulimwengu huu imetuzidi. Tumwendee Yesu ili akapate kututakasa. Amini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Hakukuokoa ubakie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuokoa, hiyo imani yako ndiyo itakayokuponya, ya kwamba uende kwake na mizigo yote uliozaliwa nayo, ulioibeba. Haijalishi jana yangu ilikuwa vipi, lakini kesho yangu ndio ama leo yangu mimi ndio naijua na Mungu wangu. Vile vile wewe. Hakuna kitu naweza kudanganya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe ndio naweza kujidanganya kwanza, ndio nidanganye watu. Lakini Mungu anaona ya sirini, anaona kila kitu, hata anaweza kuhesabu, anaweza kunipatia hesabu ya nywele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kama wanadamu tukiwa watoto wa Mungu, sisi ni warithi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu ni mfalme ambaye ni Mungu, na kwamba anayemwamini Yesu hatapotea bali anao uzima wa milele. Kwa hivyo siku ya leo, kama penginepo ulikuwa hujachagua kuwa mwana wa Mungu, hebu chagua kuwa mwana wa Mungu ili ukapate kuwa huru. Neema nyingine ya wana wa Mungu ni kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamelemewa na mizigo ya kwamba hata kuamka kwenda kanisani saa ingine unaona ni mzigo kwako. Wakati mwingine nilikuwa katika ushuhuda wa maisha yangu, nilikuwa nimelemewa na mizigo ya kiulimwengu, na hata nikifikiria hey, Jumapili imefika, niko na hasira, niko na uchungu, nimebeba watu na mengine mengi. Nikifikiria kwenda kanisani, mawazo yangu yananipeleka mahali kwingi. Hiyo ilikuwa ni mizigo. Lakini wakati nilipojua ya kwamba Yesu anaweza na Yesu ametuambia njooni kwangu nyote, mikono yake iko wazi, aliye na mzigo usalimisheni kwangu, nanyi mtakuwa huru, na mtakuwa huru kweli kweli. Ndio sababu unaona walio wana wa Mungu hawana shida, hata wanapoabudu mbingu zinafunguka, kwa sababu Mungu anasikia walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia walio wana wake na anawajua kwa majina yake. Siwezi kusema hapa mimi ni mwana wa Mungu, na kama Mungu hajanikubali basi sitakuwa mwana katika ufalme wake. Peke yake ndiye anayejua aliye wake. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 20 inasema kwamba roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Haijalishi nimekuwa vipi ama nilizaliwa katika kizazi ambacho ama damu iliyotenda dhambi za aina gani, hata kama waliua. Bwana Yesu asifiwe. Hata Musa aliua, lakini alipogeukia Mungu na akasikia sauti ya Mungu alikuwa huru. Kuna kina Paulo pia walipitia hayo, waliua Wakristo, walikuwa wanaitwa kina Saulo, naye Mungu akawabadilisha majina, akawapa majina ya wanawake, akaita Saulo, akaitwa nani?
Paulo.
Saulo aliitwa nani?
Paulo.
Paulo. Kuna uwezekano siku ya leo Mungu abadilishe jina langu na abadilishe jina lako. Ni wewe tu ufanye uamuzi. Na pia tunaona katika ufalme kuna urithi. Tunarithi, tunakuwa warithi wa Mungu, tunarithi neno la Mungu, ahadi za Mungu ambazo ametupatia katika hiki kitabu. Ha, lazima tukazipokee. Iwapo nadai uponyaji, nitapata hapa. Iwapo nataka nguvu, nitapata hapa. Iwapo nataka pesa, nitapata hapa. Mwenye fedha na dhahabu ametupatia maandiko, ametupatia silaha za kila aina za kushinda adui kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe wavivu kulisoma neno la Mungu. Hebu wapendwa, tujiachilie kwake. Mapenzi ya Mungu ni tukue, tusibakie katika utoto.
Kila siku tunakuwa watoto wadogo, tunatembea jinsi vile sisi tunavyotaka, tunabeba mizigo mingi, hata kumfikia Mungu, kumchezea Mungu, kuja katika nyumba ya Mungu kufanya kazi ya Mungu ni shida. Mimi kama mwalimu katika umri huu sioni shida kupanguza kanisa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu. Nikienda mbele za Mungu nitakuwa kama mtoto mdogo, ili kwamba nikapate kuona ule ufalme. Sioni shida ukiniambia beba ile piano ulete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa mtoto mdogo kwa sababu nahitaji Mungu, na pia ninapohitaji Mungu, ninapofanya ushirika naye, nikimtumikia, Bwana Yesu asifiwe, nikimuita ataitika. Kwa hivyo hao ndio wana wa Mungu. Utawajua kwa sababu gani? Wakimuita Mungu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakiomba wanapewa. Hebu tuangalie katika Samueli wa kwanza, tupate Madam Lea tusomee Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 26. Hilo ndilo somo tumesomewa na watoto wetu kuhusu mtoto Samueli. Alafu mwingine ajitayarishe kwa Waebrania, ajitayarishe kwa Zaburi 3:1 hadi 4.
Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 26. Naye kijana Samueli akaendelea kukua katika kimo, akimpendeza Bwana na wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto Samueli vile tunavyojua ni mtoto wa Ana na Zakaria, na huyu mtoto alilelewa katika hekalu. Huyu mama aliomba tu Mungu sana ampatie mtoto, na siku moja akiwa mwana wa Mungu alipiga magoti katika madhabahu na akalia, lakini Zakaria akaona huyu mama amelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa anawasiliana na Mungu, na Mungu alipompatia mtoto akaahidi kwamba huyu mtoto atakutumikia wewe. Na huyu ni Samueli, sasa yuko katika hekalu la Mungu, anafanya kazi na mtumishi wa Mungu, na amekuwa amepata kibali. So kabla watu watuone tumebadilika, lazima Mungu akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake ndiye anayeweza kutubadilisha. So tunaona mtoto alipata kibali. Na Methali inasema nini? Katika mstari wa mlango wa 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, atakapokuwa mzee hataiacha. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni agizo la wazazi wetu. Na sisi pia vile tulivyo, kumbe ni wale waliotulea, aidha baba zetu wa kiroho waliotulea katika maisha ya kiungu ama wazazi wetu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya mwanadamu huisha, na Mungu naye tunapomgeukia Mungu kupitia mwanawe Yesu Kristu tunakuwa viumbe vipya. So tulio walimu ama wachungaji na manabii, tulee kanisa la Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anatuangalia sisi. Maandiko yanasema hukumu itaanza kanisani. Tuwalee katika njia impasayo Mungu, katika neno la Mungu, jinsi vile Mungu anavyotufundisha na jinsi vile Roho wa Mungu atakavyotuongoza. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Waebrania 13:7, naomba mnisomee kabla hatujasoma Zaburi. Waebrania 13 mstari wa 7.
Waebrania 13 mstari wa 7. Wakumbukeni viongozi wenu wale waliowaambia neno la Mungu. Angalieni matokeo ya mwenendo wa maisha yao, mkaige imani yao.
Amen. Tuige imani ya viongozi wetu waliotutangulia. Kiongozi mkuu ni Yesu Kristo. Tukiangalia maisha ya Yesu Kristo, tunamuona Yesu akiwa miaka 12 aliweza kuingia katika hekalu, akatoka akatoroka baba yake na mama yake wakati wameenda kwa sikukuu ya Pasaka, na akabakia na wazee na walimu pale hekaluni. Hatimaye baba yake na mama yake waliporudi wakimtafuta, alipatikana akiwa katikati ya walimu na Wazee. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa anajifunza. Mungu alikuwa ameweka neno lake, alikuwa na zeal, alikuwa na upendo katika nyumba ya baba yake. Hivyo nasi tunapaswa tukuwe na upendo katika nyumba ya baba yetu, tupendezwe na kuwa na ushirika na Mungu wetu. Je, kule nyumbani unapokuwa peke yako huwa unakaaje na Mungu wako? Si hapa tu kanisani uimbe, hata ukiwa kwa rumu yako, je, huwa unamwimbia Mungu? Huwa unaongea na Mungu ukiwa katika chumba cha sirini? Kwa sababu haya yote ukija katikati ya watu ndio yatakuwa influence, utaweza kuinfluence wengine. Mtumishi asubuhi ametuombea na akanipatia neno moja ambalo limenitia changamoto ya kwamba unapoomba beba karibu watu 20. Ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako ndiyo itakayo manifest katikati ya wale uko nao, kama ni majirani, na hatimaye watasema wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mafundisho hata ya mitume mitume wanatufundisha. Tafadhali wazazi, naomba muangalie watoto huko wasiumie. Walimu pamoja na wanafunzi, I mean, walimu pamoja na wachungaji wanatupatia mafundisho ambayo atakayotuwezesha kufuatia vile mwalimu mkuu Yesu Kristo alivyokuwa. Tumepata mfano kwa mwalimu hapa amesimama, ambaye ni church warden, amesema aliweka impartation kwa mtoto ambaye alienda kuonekana kwa runinga. He is very happy about it. Na je, wewe as a role model katika kama mzazi kwa mtoto wako kesho, ama kama mimi kama mwalimu wa Sunday school, ama sisi kama wachungaji ama mitume wa Mungu, ni nani ambaye umeweza kumfanyia jambo ambayo atasimama na aseme hakika huyu ni mtu wa Mungu, alifanya hili na nimesaidika katika maisha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mshirika nikiwa katika plot ya mtu ambaye hajaokoka, ni jambo gani jema naweza tenda ili nikitoka yule mtu akumbuke kwamba nilikuwa katika nyumba yake? Bwana Yesu asifiwe. Lazima wana wa Mungu tukue tofauti na watu wa mataifa. Lazima mahali tumekuwa tukue na influence ya kiungu, ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wakikataa kuosha choo, sisi tuoshe choo. Siku ile tutatoka, wanajua kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na roho ya upendo, alikuwa anaosha choo. Chukua fagio, fagia ploti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ile.